Ilivyofanyika, lakini pia hata maandalizi ya msimu husika na sajili alizofanya, na sasa hapo katika kambi nzuri sana, pamoja na kupoteza pointi 2 katika mchezo wa kwanza kutoka sare dhidi ya Prisons, bado hajakata tamaa kuelekea katika michezo inayokuja na kufanya vizuri zaidi. Nimezungumza na meneja wa timu ya Yanga Hafidh Saleh, yeye ametueleza tu namna ambavyo kambi yao sasa imeongeza utulivu mkubwa na inaweza kusaidia kwa asilimia kubwa kuweza kupata matokeo mazuri wakitulia kule Kigamboni katika kambi ya Avic Town.
Maisha mazuri, kambi iko vizuri na hakuna, kila kitu kipo. Tunamshukuru mdhamini wetu JSM kwa kutupatia kilicho bora zaidi. Nadhani kila kitu kinaendelea vizuri huku.
Hii kambi mpya meneja, inarahisisha vipi kazi yako? Maana wewe ni mmoja wa watu ambao una kazi ngumu kweli kweli ya kukisimamia kikosi haswa wanavyokuwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kwa sababu huku tunapata muda mwingi wa kupumzika, hakuna kelele, hakuna rabsha, wachezaji wanafanya mazoezi ya kutosha na wanapata muda mrefu wa kupumzika, kitu ambacho kwa wachezaji ni kizuri, kupata muda mwingi wa kupumzika na kufanya mazoezi na kupata kile kilicho bora kwao.
Sasa hivi katika kikosi cha Yanga nafikiri mchezaji mkongwe ni Haruna Niyonzima ambaye aliingia nchini mwaka 2011, wengine akina Makapo ambao wameingia 2014 na 2015. Wengi ambao uliwazoea hawapo. Hii itakuwa changamoto kwako kuweza kuwaunganisha wachezaji hao ambao wengi pia ni wapya.
Wachezaji ni wapya, lakini kwa kweli mimi nashukuru Mungu wachezaji wote ambao wapo ninao, kwa sababu hata ambao walikuwa kwenye timu nyingine nilikuwa nimezoeana nao. Kwa kweli hawanipi shida, kwa sababu wote nawaunganisha kitu kimoja, wanakuwa kitu kimoja. Ni hapa ni kama familia kwa kweli, kama familia wananiheshimu na mimi nawaheshimu kama wachezaji wangu. Kwa hiyo tunaenda vizuri ili kulisukuma gurudumu letu la.
Huyo ni meneja wa timu ya Yanga Hafidh Saleh akitamba na Sport leo. Kambi inawasaidia, lakini pia kuna wachezaji wapya wanaendelea kuunganika pamoja, na hata kocha Zlatko Krmpotić alizungumza kwamba atahitaji muda kidogo kuweza kuunganisha timu ili iweze kufanya vizuri katika michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wakianza na kuvuna pointi 1 kuelekea katika mchezo ujao. Wanakutana na timu ya Mbeya City ambayo ilinusurika kushuka daraja katika msimu uliomalizika. Msimu huu na wamejipanga wafanye vizuri, ingawa alianza vibaya kwa kichapo kutoka kwa vijana Kinondoni. Charles Makwaza, katibu wa Mbeya City, anatuambia Yanga hawatakutana na mchezo rahisi siku ya Jumapili.
Ya Mchopa, sio hivyo, unajua kila kitu kinapangwa. Kwa hiyo nafikiri mchezo wa kwanza umepita, kwa hiyo unatakiwa kuangalia mchezo unaofuata.
Mnakutana na Yanga ambao ilikosa matokeo katika mchezo uliopita katika uwanja wa nyumbani ambao unaipigia hisabati kubwa ya kupata ushindi. Tahadhari gani ambao mnakwenda nao katika mchezo huo kama kiongozi, ukizungumza na wenzako lakini pia na benchi la ufundi?
Ya, tunakwenda kwa tahadhari kubwa kwa sababu unajua Yanga wameshapoteza pointi pale katika mechi ya Tanzania Prison. Kwa hiyo nafikiri katika hiyo mechi inayofuata tunatakiwa kufanya kila jitihada ili waweze kupata matokeo, lakini na sisi tutakwenda na mkakati mgumu kwa sababu ligi safari ni ngumu. Mchopa, kama unavyoona kwamba zitashuka tena timu nne moja kwa moja na mbili zitakwenda kushuka kwenye playoff. Kwa hiyo unatakiwa mtu kufanya chako mapema ili uweze kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kubaki kwenye ligi.
Lakini mmemwacha mchezaji muhimu kama Peter Mapunda Pundas ambaye alikuwa anawasaidia. Hii ufikiri italeta changamoto kwa mwanzoni kwa Mbeya City?
Unajua usajili ndivyo ulivyo, unaweza ukamng'ang'ania mchezaji mzuri, matokeo yake ikafika mahali akaamua kutafuta maisha sehemu nyingine. Sasa na kama mkataba unakuwa umeisha, ni ngumu sana kumzuia mchezaji. Kwa hiyo lazima akatafute maisha sehemu nyingine, lakini yote kwa yote bado Mbeya City iko katika hali nzuri. Yale matokeo ya kushtua mechi ya kwanza sio ndio kusema kwamba mechi ya Yanga itaanza kuleta shida sana. Kwa hiyo mpango mkakati unaofanywa kuweza kupata matokeo mazuri katika mechi hiyo inayofuata.
Haya, mazungumzo hayo ya moja kwa moja na meneja wa klabu ya soka ya Yanga Hafidh Saleh alivyozungumza na Radio 1, alikuwa akizungumzia kuhusiana na maandalizi ya mchezo wao siku ya Jumapili dhidi yao na Mbeya City. Lakini pia umesikia kwa upande wa Mbeya City ambavyo wao pia wametamba kuweza kuhakikisha kwamba watapata matokeo ya ushindi, lakini pia Yanga wanahitaji alama tatu muhimu mara baada ya kuweza kuziangusha alama mbili kwenye mchezo uliopita dhidi yao na Tanzania Prison. Sasa wanaenda kuweza kuzisaka alama zote tatu muhimu na kuweza kuhakikisha kwamba wanabakiwa nao ama ushindi huo una baki mitaa ya Jangwani pale. Na Yanga wameweka msisitizo zaidi kuelekea katika mchezo huo ama maandalizi katika mchezo huo wa siku ya Jumapili, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku hapa hapa katika dimba la Mkapa. Yanga wamesisitiza kwamba watahakikisha wanapata matokeo ya ushindi, na maneno hayo yaliweza kunukuliwa ama alinukuliwa kwenye kile ambacho amekiandika Antonio Nugaz na kusema kwamba tutahakikisha tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu ili kupata matokeo chanya kwenye mchezo wetu dhidi ya Mbeya City Jumapili hii ya tarehe 13 ya mwezi wa 9 2020. Hivyo wapenzi na wanachama na mashabiki wetu tunawaomba wajitokeze kwa wingi ili kupata moral na morali ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Ndivyo ambavyo aliandika Antonio Nugaz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, akijinasibu hivyo kwamba watahakikisha wanafanya kila ambalo linawezekana ili waweze kupata matokeo ya ushindi. Lakini kama ambavyo umesikia, maandalizi yanaendelea vizuri ama maandalizi yanafanyika kama kawaida kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo huo siku ya Jumapili, kwa maana ya weekend hii, lakini pia Yanga wanatakiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kama ambavyo Nugaz anasema kwamba kwa vyovyote vile watafanya kila ambalo linawezekana. Sasa kwenye kila ambalo linawezekana hatufahamu ni kipi ambacho watakifanya, pengine ni kuweza kuhakikisha kwamba wachezaji wanajituma zaidi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu katika mchezo huo utakao fuata. Nitoe big up sana kwa Rashid Samuel, lakini pia big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, balozi wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Abu Mnungu kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Big up sana kwako Julius Senzia, pia big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up sana kwa Itongwa Mtebwa, lakini pia big up nyingine kwa Wasa Hamis na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kuandika maoni yao, bila kumsahau big up kwenda kwa Sauda 123. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwenye taarifa zetu nyingine, na big up pia nitaendelea kuweza kuzitoa kama kawaida. Lakini wacha nikukumbushe kwa sasa uweze kujiunga kwa kusubscribe, na taarifa hizi zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo.
Wape salamu.